Naam, klabu ya soka ya Simba bwana, muda mchache uliopita wameweza kutoa taarifa rasmi kuhusiana na kuachana na kocha wao Fadlu Davids, ambaye kwa mara ya kwanza kumekuwa na tetesi tu ambazo zilidai kwamba Fadlu Davids ameweza kuachana na timu hiyo, lakini hakukuwa na taarifa rasmi. Sasa Simba Sports Club wametoa taarifa hiyo rasmi, lakini pia wametoa taarifa ya nani anakwenda kurithi mikoba ya Fadlu Davids. Sasa nisikuchoshe sana mwanafamilia wa Mwaki Sports, kama bado haujiunga nasi, hakikisha unabonyeza neno subscribe, itakuwa umefanya vyema sana. Katika taarifa yao klabu ya Simba wameandika hivi, nitakusomea taarifa kwa umma. Klabu ya Simba inamtangaza Hemed Suleiman maarufu Morocco kuwa kocha wa muda kwa maana ya caretaker wa klabu yetu kwenye mechi za kimataifa baada ya kocha Fadlu Davids kusitisha mkataba na kocha Suleiman Matola kuwa na kadi nyekundu. Uongozi wa klabu unalishukuru Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa kumruhusu kocha Morocco ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania kujiunga nasi katika kipindi hiki ambacho klabu inakamilisha taratibu na mchakato wa kocha wa kudumu wa klabu yetu. Katika taarifa hiyo bwana, inaendelea kusema kwamba kocha Morocco ataliongoza benchi la ufundi kuelekea mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Gaborone United FC Septemba 28 mwaka 2025. Imetolewa na uongozi wa klabu ya Simba tarehe 22 Septemba 2025. Hiyo ndio taarifa ambayo imetoka hivi punde kwa klabu ya soka ya Simba na kuweza kumtangaza kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Hemed Suleiman almaarufu kama Morocco kuwa ni caretaker kwa maana ya kocha wa muda kwa ajili ya michuano ya kimataifa, ambapo kama tunavyofahamu kwamba kocha msaidizi Suleiman ameweza kupata kadi nyekundu na hivyo hatoweza kusimama katika mchezo wa marudiano dhidi ya Gaborone FC kutoka kule nchini Botswana, na hivyo kocha Morocco atakuwa ni sehemu ya benchi la ufundi kwa michezo ya kimataifa. Simba Sports Club hawajafafanua vyema kama ya Morocco pia ataendelea kuwa sehemu ya kocha katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara ama pengine atashika tu katika mechi za kimataifa na muda si mrefu watamtangaza kocha rasmi. Hilo halijawekwa wazi vizuri na uongozi wa klabu ya soka ya Simba, lakini kwa sasa atasimama kama sehemu ya benchi la ufundi kwa mechi za kimataifa, na endapo mwalimu Suleiman Matola kama atamaliza adhabu ya kadi nyekundu, basi kama kocha wa kudumu hajapatikana bado, inawezekana akawa anasimama yeye kama kocha mkuu katika benchi la ufundi katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League. Hayo ndiyo yamejiri bwana katika upande wa klabu ya soka ya Simba, na nimeona moja kati ya watu mashuhuri, afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Ali Shabani Kamwe amekuwa akitupa vijembe kwelikweli kwa klabu ya soka ya Simba, na akiwa anajaribu kutania kwamba ikiwezekana klabu hiyo basi wamchukue yeye kwa sababu ana leseni ya ukocha na anaweza kuwaletea makombe mbalimbali kwa solo tu kuweza kuwafunga klabu ya soka ya Yanga. Mambo yamekuwa ni mengi kwelikweli, mambo yamekuwa ni moto. Nini maoni yako kuhusiana na ujio wa Suleiman na ujio wa Morocco kama kocha mkuu wa muda kwa klabu ya soka ya Simba? Unahisi unaiona Simba ya aina gani chini ya Morocco, kocha ambaye ni kocha wa timu ya Tanzania? Tuandike maoni yako kwenye comment section, usahau kusubscribe.